Benki ya Biashara ya DCB inatarajia kufanya mkutano mkuu wa wanahisa Jumamosi hii ya Juni 27. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Jumatano hii, mkurugenzi mtendaji wa DCB Godfrey Ndalahwa amewakaribisha wanahisa wote kushiriki kwenye mkutano huo ambao kwa mara ya kwanza utafanyika kwa njia ya mtandao.
Lengo kuu kuwaita ili tuweze kupata fursa ya kuwakaribisha wanahisa wetu, wanahisa wapatao 7,000 katika mkutano mkuu wa mwaka wa 18 ambao unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2020 saa 4 asubuhi. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa kihistoria kwa sababu kwa mara ya kwanza kutokana na janga lililoikumba dunia, Afrika na Tanzania la COVID-19, mkutano huu unafanyika kwa njia ya mtandao. Vile vile wa kihistoria kwa sababu sasa ndio katikati ya mkakati ambao benki kupitia bodi ya wakurugenzi na management na kuidhinishwa na wanahisa wenyewe ilitengeneza mkakati wa miaka 5. Kwa hiyo kipindi hiki sasa wanahisa watapata fursa ya kutathmini mwenendo mzima wa utekelezaji wa huo mkakati wa miaka 5. Labda tuongelee kidogo huu mkakati wa miaka 5. Mkakati wa miaka 5 uliojiwekea ambao ulilenga kuanza mwaka 2018 mpaka 2022. Lakini huu mkakati ulikuwa na hatua tatu madhubuti. Hatua ya kwanza ilikuwa inalenga kutoka kwenye hasara na kuingia kwenye faida, na hatua ya pili ililenga katika kujiimarisha zaidi kama benki, na hatua ya tatu ililenga katika ukuaji na upanuzi wa benki. Kwa hiyo sasa ni fursa ya kuweza kutathmini kwa sababu miaka miwili sasa imepita. Tukiongelea katika hatua ya kwanza ambayo niliposema ililenga katika kutoka kwenye hasara kuja kwenye faida. Hatua hii tuliweza kumalizika mwaka 2018 kwa kupata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 1.6 kutoka hasara tuliyopata ya 6.5 mwaka 2017. Hatua ya pili ambayo na yenyewe imemalizika mwaka jana 2019. Hatua hii ambayo ililenga kuimarisha zaidi benki imekuwa na mafanikio makubwa ambayo nitayataja hapa sasa hivi. Mafanikio ya kwanza ilikuwa ni kuendeleza kupata faida, ambapo faida ilikuwa kutoka bilioni 1.6 tuliyopata mwaka 2018 mpaka bilioni 2.1 tuliofunga nayo mwaka 2019. Na hii maana yake ni kwamba thamani ya uwekezaji ya wanahisa iliweza kuongezeka kulingana na ukuaji na upataji wa hii faida. Na vile vile maana yake ni kwamba sasa imetoa fursa kwa wanahisa tukikutana hiyo Jumamosi kuweza kujadili mapendekezo yatakayotolewa na bodi ya wakurugenzi ya kutoa gawio. Kwa hiyo tunawakaribisha wanahisa waje kujadili na kuamua gawio ambalo tunaweza kutoa kulingana na kanuni zilizopo. Vile vile mafanikio mengine ambayo tumeona katika hiyo hatua Ni kuongezeka kwa ukwasi wa benki kwa maana ya liquidity, ambapo tumeona amana za benki zimeongezeka kwa kutoka bilioni 75 mwaka 2018 mpaka bilioni 85 mwaka jana, ambao ni ukuaji wa asilimia 14. Na hii ina maana kubwa sana. Ina maana kwamba uwezo wa benki kulipa madeni yanapoiva na pale ambapo inapohitajika umeongezeka kwa mkubwa, na vile vile inaonyesha kwamba imani ya wateja wetu, imani ya wadau wetu wa maendeleo ni kubwa sana katika benki yetu ya DCB. Mafanikio mengine ambayo yameweza kupatikana katika hii hatua ni kuendeleza kuimarisha mtaji wa kuendesha biashara. Kuimarisha mtaji ili kuweza kuipa benki uwezo wa kuendelea kukua zaidi, lakini vile vile ikijihakikisha kwamba inaendana na matakwa ya kisheria ya Benki Kuu ambayo yanataka kiasi fulani cha mtaji uwepo. Kufuatana na hilo, mwaka jana tuliweza kuuza hisa za jumla ya bilioni 9.7 ukilinganisha na matarajio ya bilioni 8.9, ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia 108 ya lengo. Na hii ni inaonyesha kwamba wanahisa na Watanzania kwa ujumla wana imani kubwa na benki yao ya DCB. Kwa hiyo sisi kama uongozi ikisaidiwa na viongozi wenzangu wa benki, tutaendelea kuhakikisha kwamba imani hii tunaionyesha zaidi katika mafanikio ya benki na kuhakikisha kwamba thamani ya uwekezaji ya wanahisa wetu inaendelea kukua kila kukicha. Mafanikio mengine makubwa katika hiyo hatua ya pili ilikuwa ni kukua kwa kiwango cha mikopo. Kwa maana hiyo tuliendelea kutoa mikopo. Tumeona mikopo imekua mwaka hadi mwaka kwa asilimia 19 kutoka 76 bilioni kufikia 84 bilioni mwaka jana. Vile vile tukiona kwamba mikopo chechefu NPL ikipungua kutoka asilimia 19 mpaka asilimia 13. Na hii ililetwa zaidi kwa sababu tuliendelea kutoa mikopo, lakini vile vile tuliimarisha zaidi ukusanyaji wa pesa kutoka kwenye mikopo chechefu, ambapo tuliweza kukusanya shilingi mwaka jana bilioni 1.8 ukilinganisha na ukusanyaji wa milioni 750 uliofanyika mwaka uliotangulia 2018. Vile vile tuliweza kuona uhamaji wa mikopo kutoka mikopo safi kwenda mikopo chechefu ulipungua sana kutoka asilimia 2.6 mpaka asilimia 1.3 mwaka jana. Na bodi ya wakurugenzi na uongozi tutaendelea kuimarisha na usimamiaji na utoaji wa mikopo kuhakikisha kwamba fedha za wawekezaji, fedha za wateja ziko salama na zinalindwa, na vile vile kuhakikisha kwamba mikopo inawafikia wahitaji na walengwa na wale wenye uhakika wa kuweza kurudisha pesa. Mafanikio mengine kubwa katika hiyo hatua, tuliona tunaweza kuhamia sasa kwenye mfumo wa uwasilishaji fedha ambao unafuata kiwango cha kimataifa IFRS 9. Tuliweza kuhama vizuri kwa mafanikio makubwa, wakati huo huo tukitimiza matakwa yanayotakiwa na Benki Kuu. Na kutokana na hilo, mwaka jana benki ya DCB iliweza kupata tuzo ya uwasilishaji bora wa taarifa za fedha ambao unatolewa na NBAA. DCB ndio ilikuwa the best bank katika uwasilishaji wa taarifa hii katika mabenki madogo na kati. Na hilo tumekuwa tukiendelea kwa karibia miaka 5 mfululizo hizo tuzo. Na maana yake kwamba inadhihirisha DCB kama benki ambayo imeorodheshwa kwenye soko la hisa kwamba inaendeshwa kwa mfumo wa utawala bora na wa uwazi zaidi. Sasa tumeingia kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ambayo ni hatua sasa ya ukuaji na kupanuka kwa benki baada ya kujiimarisha na kutoka kwenye hasara. Hii hatua ina malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata huduma nzuri, bora zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba huduma za DCB zinapatikana haraka na zinapatikana kwa urahisi kwa Watanzania walio wengi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania na wateja wetu wanapata huduma ambazo zinaendana na matarajio yao, innovative product. Lakini lingine pili katika hii hatua, kwa sababu ni hatua ya kukua sasa na kupanuka, tunaongeza wigo wa sehemu zetu za kufanya biashara kwa maana ya footprint. Sasa lengo hapa tumepanga kuongeza matawi 5 na vituo vidogo vya kufanyia biashara 28. Maana yake kwamba sasa tutafikisha matawi 13 nchi nzima na vituo kama 35. Na hiyo maana yake ni kubwa sana. Maana yake kwamba ndani ya hicho kipindi tutakuwa na uwezo wa kuwafikia Watanzania wengi sana waliopo, especially walioko nje ya jiji la Dar es Salaam. Tunajua na tunatambua kwamba wananchi wengi especially wa jiji la Dar es Salaam kwa miaka 18 sasa wamekuwa wakifaidi huduma nzuri ambazo zinalenga zaidi wajasiriamali wadogo na wakati zinazotolewa na benki ya DCB. Kwa hiyo tunaamini sasa ni muda mwafaka na hizi huduma ziende sasa kuwafikia na Watanzania wengine ambao wako nje ya jiji la Dar es Salaam. Na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba ndio maana tulibadilisha jina kutoka Dar es Salaam Community Bank na kuwa DCB Commercial Bank, kwa maana hiyo kwamba jiendesha kibiashara zaidi, lakini vile vile inaongeza wigo wake wa kuenda mpaka mikoani. DCB kwa sasa ina matawi 8, mojawapo likiwepo yakiwa Dar es Salaam na lingine likiwepo Dodoma. Tuna mawakala zaidi ya 1000 nchi nzima, lakini vile vile tunatoa huduma zetu kwa njia ya simu, mobile banking, ambazo huduma hizo zinaweza kupatikana sehemu yoyote ulipo. Waandishi habari, hayo ndio yalikuwa machache nitaka kuzungumza na nyinyi ili kusudi Watanzania na wanahisa wetu waweze kupata hiyo taarifa. Asanteni sana, naomba kuishia hapa.